They see money. I see love, love, love. They see money, money, money. I see love. They see money. I see love, love, love. They see money, money, money. Dunia wapi yaelekea? Binadamu wapi tuelekea? Yeah. When I look up in the sky, I see love. When I look down earth, I see hate. When I in the sky, I see love. When I look down on earth, I see hate. Hey, all our people love is money, money, money.
Money.
All our people love is money, money. Hello baby, yeah. How you doing?
How you doing?
Nimekumisia.
Hey.
Are you fine? Mimi niko poa, jobu imeboa, bosi kazingua. Nikatamani kukusikia, tamani kukuimbia, kucheka na wewe, kukusema na wewe, kukudekeza wewe. Nikatamani but slow, slow down. I say slow, slow down. I say slow, slow down. I say slow, slow down. Hello, hello, hello.
Anaitwa Me Dragon Eagle, eh?
Hello.
Goma linaitwa Hello, inapatikana kwenye EP inaitwa I See Love EP.
Yeah.
Na kitu kaa hivi. Hii EP ina ngoma ngapi?
Ina ngoma kama 8 hivi.
Ina ngoma 8.
Yes.
Ah, okay. Yeah. Umezichukua zile ngoma zote afu ukaziweka pamoja, si ndio?
Yeah, sure.
Ngoma zote ambazo umefanya, haijalishi miaka gani na nini.
Yeah, sure.
Kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa nini usiwe na EP tu mpya, yani ambayo ina ngoma mpya, tofauti na kuzichukua zile ngoma za zamani ambazo ulifanya way back ukazikusanya ukaweka kwenye EP moja?
Yeah, actually kuna album inakuja mwaka huu. Kwa hiyo so ndio maana nikafanya EP nichukue tu zile kwa zamani, at least zile kwa pamoja. Yes, yeah.
Yeah. Okay. Sawa, kwa nini ilikuwa ni IC EP? I See Love EP.
I see love. Yeah, unajua reggae music is about love, yeah?
Yeah, sure.
And when you see people, you see love. But you don't know what they see when they look at you. Yeah, kwa hiyo ni just to spread love, kwamba it's about love, kwamba sisi ni binadamu, tumeumbwa na Mungu, Mungu ni pendo. Kwa hiyo na sisi ni pendo, kwa hiyo tusambaze mapendo. Yeah.
Ah, okay, tupendane.
Tupendane, yeah, sure.
Sawa, haina noma. Me Dragon Eagle.
Yeah.
Bana. Muziki wa reggae umekuwa ni muziki fulani hivi ambao hauna maneno, hauna mambo mengi, si ndio?
Sure, yeah.
Kwa nini tuseme kwa kipindi hiki yani muziki wa reggae ni kama haupo Bongo, ila watu wanafanya afu wanafanya tena, si ndio? Kwa nini kumekuwa na mentality hiyo kwamba muziki wa reggae kibongo bongo ni kama umefifia hivi, umekufa, ni kama muziki wa dance hivi kwa namna moja au nyingine? Wapi mnakwama? Na unaona hiyo kwamba haupenetrate kama ambavyo Bongo Flava inavyopenetrate?
Kiukweli sio mentality, ni kweli kwamba muziki wa reggae kama umelala kwa muda hivi, tofauti na zamani ambapo kulikuwa na harakati nyingi sana za reggae, tofauti na hivyo hivi karibuni kama imelala, na ndio maana sasa hivi tumeamua sasa wana reggae kuamsha muziki wa reggae. Kwa hiyo hii itakuwa ni back to back, tunarudisha tena mapinduzi ya reggae kwenye burudani. Yes.
Okay.
Yeah.
Sababu, okay, sawa. Tuambie sababu ya pengine watu kung'ang'ania sana Bongo Flava, even if hata wazee na nini sasa hivi hawasikilizi tena bolingo, hawasikilizi tena sio msondo ngoma, sio na nini na nini, wanasikiliza Bongo Flava aliyekuwa kuna ngoma nyingi sana ambazo zimetoka za dance na kitu kama hiyo. Kwa nini watu hawasikilizi reggae? Kwa nini bongo reggae haipo?
Kiukweli ni kwamba wanaofanya Bongo Flava wako wengi na media zinaipa airtime sana Bongo Flava, umeelewa?
Yeah.
Of course na lazima tukubali kwamba pia tunaofanya reggae tuko wachache, alafu bado hatukuamua sasa kushikia bango reggae.
Yeah.
And that's why mama sasa turudishe muziki wa reggae. Yes, na ndio maana niko hapa sasa.
Game itambae.
Game itambae. Yes.
Okay, sawa, haina noma. Muziki huo huo wa reggae umekuwa na muziki fulani hivi wa message.
Yes.
Either mapenzi ama ni ukombozi. Si ndio?
Yeah, sana.
Dunia sasa hivi imebadilika. Hatujafikiria kuja na reggae mpya yenye vionjo tofauti, kwa maana ya kwamba mdundo ni ule ule, isipokuwa unaimbia tu tunaimbia pombe, tunaimbia nini na nini. Kwa nini tumebase tu kwenye maybe ukombozi, labda mapenzi hivi na kitu kama hiyo?
Ukombozi kwanza, ukombozi, harakati za ukombozi haziishi bado. Watu of course tuna ule ukombozi wa nchi kutawaliwa ulishaisha, lakini bado sasa hivi tuna ukombozi wa kifikra. Yaani bado lazima tufanye harakati za ukombozi wa kifikra.
Yeah.
Umeona? Yes. Kwa hiyo ukombozi, harakati za ukombozi haziishi, zinabadilika tu. Ilikuwa ukombozi wa aina gani na sasa hivi kwenye ukombozi wa aina gani? Kuna kifikra na kuna tabia as well. Umeona? Na ndio maana kuna harakati nyingi, hata unaona kuna harakati za kutetea wanawake, watoto. Yaani hizo zote ni katika harakati za ukombozi kwa maana moja au nyingine.
Yeah.
Yes.
Ila haziendi ujue.
Vipi? Haziendi kivipi hizo harakati?
Yaani harakati haziendi, mnatoa ngoma za harakati ila haziendi, hazisikiki.
Za reggae. Ndio ninachokwambia, watu wa reggae, wafanya muziki wa reggae tulikuwa tumelay low kidogo. Sasa hivi sasa tumeamka. Tunataka kuja at least na sisi tuamshe muziki wetu, ili pia unajua kitu chote kiamka. Ndio maana nasema Bongo Flava, kwa sababu Bongo Flava sasa hivi wako wengi sana. Kwa every day utasikia nyimbo za Bongo Flava, wasanii wengi, na ndio maana hata zimepata airtime kubwa.
Yeah.
Radio ime dedicate muda mwingi sana kwenye Bongo Flava tofauti na reggae.
Yeah.
Reggae unakuta labda kama kuna radio na program ya reggae ni mara moja tu kwa wiki na ni masaa mawili au saa moja. Lakini Bongo Flava ni every day, every day, every day, every day. Sasa umenielewa? Kwa hiyo na sisi wasanii wa reggae kama tukiamua kurudi sasa kuongeza nguvu, na uhakika pia hata vituo vya habari vya radio station na TV station vitaipa pia nafasi muziki wa reggae.
Okay.
Lakini kwa kweli muziki wa reggae ni muziki ambao haufi, unaishi.
Upogo tu siku zote.
Upo. Tusidhani kama umeshapita wiki au wiki mbili hujasikia nyimbo ya Bob Marley, hujasikia nyimbo ya Lucky Dube, na walishakufa miaka mingi iliyopita.
Yeah.
Umenielewa? Lakini leo nyimbo ya Michael Jackson kuisikia ni nadra kidogo. Umenielewa? Lakini reggae utaisikia tu, zipo tu. Umenielewa? Yeah. Kwa hiyo nguvu sio kubwa inayotakiwa, ni sisi tu kuamka na kufanya vitu.
Nguvu inahitaji iwe kubwa sana, si ndio?
Sio kubwa sana kwa sababu bado muziki upo unapendwa.
Yaani
Yaani ni si kutekenya tunakusema sasa tunaamua kufanya tena kurudi kuamsha harakati.
yeah. Okay.
Yes.
Sawa, haina noma. Bwana, tupo kwenye game kitambo. Na tuna ngoma kadhaa. Ngoma gani ambayo unasema kwamba hii niliandika sana? Niliandika sana hii ngoma.
Ya, zote unasema uliandika kwa sababu kila nyimbo unaandika kutokana na feelings ulionayo kwa wakati huo na experience ambayo umepitia kwa wakati huo. Kwa hiyo zote uliandika, lakini I Still Love naipenda zaidi ya, na Umasikini Sikutaki. Na kwa sababu na Umasikini Sikutaki kwangu yani inanigusa sana. Yeah, sure.
Umaskini sikutaki. Bana, umaskini bana, of course ni mbaya sana, si ndio? Hebu twende huko.
Yeah, okay.
Kwanza. Yeah. Me. Dragon Eagle.
Poverty don't want you. Poverty don't need you. Poverty don't want you. Poverty don't need you.
Look at what you've done to me. Look at what you've done to my brothers. Look at what you've done to my sisters.
Sikutaki tena umasikini.
Look at what you've done to me.
Look at what you've done to my brothers. Look at what you've done to my sisters. Sikutaki tena umasikini. Njaa kali, kila mtaa njaa kali. Mtoto kafukuzwa skuli sababu yako masikini. Wagonjwa wafa hospitali, homa kali, yani chali, sababu yako masikini.
Wamezidiwa ndugu, pesa hawana, Vijana ngozi
Zimepoteza nuru, wadada ngozi imepoteza nuru, hawana tena fikra huru, Sababu yako umasikini. Umasikini sikutaki, ehe. Umasikini sikuhitaji, ehe. Umasikini sikutaki, ehe. Umasikini umenichosha.
Look at what you've done to me.
Look at what you've done to my brothers. Look at what you've done to my sisters. Sikutaki tena umasikini. Look at what you've done to me. Look at what you've done to my brothers. Look at what you've done to my sisters. Sikutaki tena umasikini. Kuna rafiki yangu nilimpoteza, alikufa kwa ajili ya kukosa pesa ya matibabu.
Da.
Ni athari ya umaskini. Kwa kusema no this one hapana say. Kwa at least na sisitiza tukatae umaskini, tupige kazi kwa bidii, na I'm sure tukifanya kazi kwa bidii umaskini tutautokomeza, kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana.
Yeah. Sure.
Yeah, sure.
Tutegemee kuona una ngoma na wasanii wa Bongo Flava.
Yeah, zitakuwepo. Zitakuwepo. Iko mipango ya kufanya na so Bongo Flava peke yake mpaka Singeli. Yes, kwa mipango ipo.
Okay.
Yes, album mwaka huu kutakuwa na album ambayo kutakuwa na mix up hiyo. Reggae, Bongo Flava, reggae, Singeli ndani.
Mwaka huu kuna album, si ndio?
Kuna album, yes, mwaka huu kuna album, yes.
Okay. Your Love, nani ambaye ulikuwa unamwimbia hii ngoma Your Love?
Yes.
Na video fulani hivi kali, mazingira mazuri, yule video vixen of course ni Mcharo, heavy sana. Nani ambaye ulikuwa unajaribu kumwimbia?
Hiyo ni mpenzi wangu, utamwambia nani tena zaidi ya shemeji yako ndugu yangu?
Yupo?
Yupo. Yeah.
Ilikuwa ni true story kwamba alimwimbia?
Yeah, ni kweli, ni true story. Yeah.
Ilikuwaje?
Yeah, ni mapenzi, unajua ananipenda sana and so yani ananipenda like unajua mtu anakupenda mpaka unajisikia huyu nimfanyie nini ili at least ya feel kwamba anapendwa na yeye, umenielewa eh?
Yeah. Anapendwa. Okay.
Yeah, ndio nikawa najaribu kuandika hiyo nyimbo. Yeah.
Video vixen ni yeye.
Hapana, huyo video vixen ni mtu mwingine, sio yeye.
Kwa nini usimweke yeye bana? Yaani ukadedicate moja kwa moja yani kwamba bana
Asa sio mtu. Asa yeye sio mtu wa kamera kamera, sasa isingetoka vyenyewe yani.
sio mambo yake.
Sio mambo yake cameras.
Hebu tusikilize kwanza.
Okay. Dragon Eagle. Yeah. Your love for me is too much, drives me crazy. Your love for me is too much, yo, drives me crazy. Yeah, it's too much, yo. Whoa, drives me crazy. Yeah, it's too much, yo. Whoa, drives me crazy. Nikisema let me take you to Dubai, promise me you won't stay right. Nikisema let me take you to Mumbai, promise me you won't say bye bye. Oh, let me take you to Jamaica, chochote tutapata. Let me take you to Jamaica, chochote tutapata. Nachotaka kuwa na wewe away, nachotaka kuwa na wewe all the way, yeah. Tuwakimbie wapambe, tukimbie mizengwe, oh baby.
Yeah.
Tuwakimbie wapambe, tukimbie mizengwe, yeah. Twende bustani ya Eden, twende Kingston Town, twende Tanzania Uchagan, ama pande za Sudan. It's too much, drives me crazy.
Yeah. Your Love.
Your love, yeah.
Ngoma kali sana ujue.
Yeah, asante sana ndugu yangu.
Yaani ukisikiliza hivi lazima kuna feelings fulani hivi lazima uwe nayo kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Sawa sawa, yeah.
Imekuwa ni Jumatatu fulani hivi ya reggae ujue.
Sure.
Ya peace and love, si ndio?
Yeah, peace and love.
Yeah, unatenganishaje kazi na muziki yani?
Yeah. Uzuri bwana, muziki ni unafanya baada ya muda wa kazi.
Okay.
Kuanzia saa 11 kuendelea ni muda wangu wa muziki.
Ni time ya muziki yani.
Na Jumamosi na Jumapili ni time yangu ya muziki. Yes.
Okay.
Yeah. Mimi ningependa kuwaambia wapenzi wa muziki, naomba support yenu sana kwenye muziki wangu, support yenu sana kwenye muziki wa reggae. Muziki wa reggae ni muziki mzuri na I promise hauta disappoint. Ni muziki mzuri sana. Naomba pia support yenu kubwa kwa kufollow Akaunti zangu mbalimbali za mitandao, YouTube ukiandika Me Dragon Eagle utanipata hapo. Instagram account ukiandika me_dragon_eagle utanipata hapo.
Yeah.
Let's share maoni yenu, nahitaji maoni yenu sana ili kuhakikisha basi tunaupeleka mbali muziki wetu wa reggae.
Yeah.
Asanteni sana. Asante sana kaka kwa muda wako. Asante sana kwa support.
Haina noma, haina noma, haina noma.
Asante sana. Yeah.